Kwanza nikupe hongera sana dadangu. Vipimo vinaonyesha kwamba wewe ni mjamzito. Naam, ingawa Dr. Stefan, mtaalamu wa masuala ya afya ya uzazi, alitoa taarifa hiyo huku akiwa na tabasamu tele usoni mwake, lakini bado haikumfanya mhusika wa taarifa hiyo afurahie hiyo taarifa. Binti huyo kwanza alijikuta kwenye dimbwi zito la mawazo. Ni kama vile moyo na akili yake vilikuwa vimeganda kwa muda. Dada. Hey dada. Upo sawa kweli? Alihoji dokta, na hii ni mara baada ya kumwona binti huyo alikuwa ameduaa kwa muda. Kwa kweli dokta, yani hata sijui, yani sijui kama nipo sawa au la dokta, kusema ule kweli. Naam, kwa majibu ya huyo binti, kwanza Daktari Stefan alitabasamu kidogo na kisha akamuuliza, hii mimba ni yako ya kwanza, si ndio? Yaani hii mimba yako ni ya kwanza? Daktari alipouliza hili swali, binti huyo alionekana kuwa kwenye dimbwi zito la mawazo. Kiukweli hakuweza kulijibu swali hilo la dokta. Ni kama mwili wake ulikuwa pale, lakini moyo na akili yake havikuwa pale. Moyoni mwake alikuwa anajiuliza maswali ambayo alishindwa kabisa kuipatia majibu kwa wakati huo. Mungu wangu, ni nini sasa hiki kinatokea kwenye maisha yangu? Kwa nini kila ninapoamua kuwa mtu mwema nakutana na majaribu? Lakini hapana, huenda daktari amekosea tu. Hii haiwezi kuwa mimba. Kweli mimi sina ujauzito. Akiwa anaendelea kuwaza ndani ya akili yake, daktari alimsemesha tena. Natalia, kama haujisikii vizuri kupokea majibu ya vipimo nilivyoweza kukufanyia, unaweza kumuita mtu wa karibu yako nikamweleza kwa niaba yako. Inaruhusiwa pia. Hapana dokta. Yes, nipo sawa tu. Endelea dokta. Okay. Sasa ni hivi. Kama nilivyoweza kukwambia Natalia, ni kwamba una ujauzito wa mwezi mmoja na wiki 3, lakini ujauzito wenyewe ni tofauti kidogo. Naam, kwanza binti huyo aliyejulikana kwa jina la Natalia Charles alionekana kushangaa kidogo baada ya daktari kusema ujauzito wake ni tofauti. Dokta, una maana gani kusema kwamba ujauzito wangu ni tofauti? Ni kwamba kipimo cha ultrasound tulichokufanyia kimeonyesha kwamba ujauzito ulionao ni wa watoto mapacha. Tena sio mapacha tu, bali ni mapacha ambao kila mmoja ameundwa na mbegu tofauti, ikiwa nina maana ya kwamba mapacha watakaoweza kujifungua kila mmoja atakuwa ana babake tofauti. What? Kauli hii ni kama vile ilipita kwenye sikio la kulia na kisha ilitokea kwenye sikio la kushoto. Dokta, sijakuelewa. Yaani nina mapacha tumboni mwangu na kila pacha na babake, yani hiko ndicho unachokimaanisha? Ndiyo Natalia. Hi, dokta, inawezekana vipi nikawa na mimba ya mapacha yenye baba wawili tofauti? Inawezekana Natalia. Huu wala sio muujiza. Hiki ni kitendo cha mayai mawili ya mama kupokea mbegu mbili tofauti kutoka kwa wanaume wawili. Na hii ni baada ya wewe kufanya tendo la ndoa na hao wanaume wawili tofauti. Hizo mbegu hurutubishwa na kisha kuunda mapacha. Naam, kauli ile kutoka kwa daktari ilizidi kumchanganya Natalia.
Pale pale binti huyu mrembo kwanza alijikuta akishindwa kumsikiliza daktari. Alijikuta akianguka chini na pale pale alipoteza fahamu. Ilibidi dokta sasa afanye jitihada za haraka kwa ajili ya kuokoa uhai wake. Mwendo wa lisali moja mbele, mama yake Natalia alifika pale hospitalini huku akiwa kaongozana na Jasmini. Jasmini ni rafiki wa kipenzi kabisa na binti huyu Natalia. Hata hao walipopewa zile taarifa ya kwamba Natalia ni mjamzito, walionekana kuchanganyikiwa. Hofu na presha ilizidi kutanda pale walipoambiwa kwamba Natalia atajifungua mapacha ambao kila mmoja ana baba yake tofauti. Wakiwa wameketi nje kwenye mabenchi ya hospitali, mara baada ya kumwona daktari, Jasmini, rafiki wa Natalia, ilibidi aulize, "Mama, hii issue itakuwaje sasa? Wiki ijayo ni harusi ya Natalia. Kama boss Martin akijua kwamba Natalia ana mimba tena, alafu mimba yenyewe ya ajabu namna hii yenye baba wawili tofauti, hataweza kumwoa kabisa Natalia." Jasmini, usijali. Hili swala mimi nitalimaliza. Na binti yangu lazima aolewe. Mimi ninachokijua binti yangu Natalia hana mimba. Kivipi mama? Jasmini, wewe umewahi kuona au kusikia mwanamke anashika mimba ya wanaume wawili tofauti kwa wakati mmoja? Wewe umewahi kuona hiyo? Mama, sijawahi kuona. Na ndo leo nasikia hilo. Na kiukweli mpaka sasa hivi mama, sielewi hilo limetokea tokea vipi, ingawa daktari ametufafanulia vizuri tu kwamba hilo swala lipo. Hakuna cha kufafanua. Mimi binti yangu Natalia amerogwa. Mimi najua kabisa kuna watu walikuwa hawataki binti yangu aolewe, na ndio maana wameamua kufanya hiki walichokifanya. Sasa mimi ndo nitawaonesha kwamba mimi ni nani. Kama ni uchawi hata mimi naujua, sio wao tu. Kwa hiyo mama, unahisi Natalia atakuwa amerogwa? Ndio maana yake Jasmine. Unajua fika ya kwamba mama mkwe wake hampendi hata kidogo. Na isitoshe pale mtaani, mara baada ya kujua binti yangu anaolewa na mwanaume tajiri, unajua wengi hawakulipenda hilo, hawakupenda. Huu utakuwa ni mchezo wao tu. Mama, unajua uko sahihi, lakini mama, kuhusu mama mkwe wake sidhani kama anahusika na hili jambo. Unajua yule mama ni msomi na isitoshe ana uzunguzungu mwingi. Sidhani kama anaamini haya mambo ya uchawi mama. Mama, hapa waliofanya hivyo watakuwa ni wale wakina mama wale wa mtaani kwetu wale. Nisikilize Jasmine, mimi sijali amefanya nani, nani kafanya hivi. Ninachokitaka ni kumuondoa binti yangu kwenye hili janga. Sasa Jasmine, nikuombe kitu kimoja binti yangu. Kwa kule nyumbani hawajui kama Natalia yuko hospitalini. Wao wanajua kwamba Natalia yuko ndani anafundwa kwa ajili ya harusi. Naomba hili jambo liendelee kuwa siri yetu. Maana kama familia mumewe mtarajiwa ikilijua hili jambo, basi kila kitu kitakuwa kimeishia hapa. Kuna kuomba ubaki na Natalia hapa hospitalini, acha mimi nirudi nyumbani nikalichunguza hili swala mpaka kufika jioni nitakuwa na majibu kamili kama kinachoendelea kwa binti yangu ni uchawi au mauzauza. Yote yatajulikana tu. Sawa mama, haina shida. Mama Natalia alinyanyuka na kisha huyo akaenda nyumbani kwake maeneo ya Kigogo. Wakati huo ndani ya jumba la kifahari, jumba lililokuwa maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam, alionekana kijana alifahamika kwa jina la Martin Kausi. Martin alikuwa ni mtoto wa kwanza kutoka kwenye familia ya mzee Kausi yenye watoto wawili. Mdogo wake Martin alijulikana kwa jina la Irene. Yeye bado alikuwa anasoma high school katika moja ya shule za kimataifa hapa nchini. Kwa kipindi hicho, baba yao mzee Kausi tayari alikuwa kashastaafu kama mkurugenzi mkuu wa makampuni yao ya Kausi Group of Company Limited, makampuni ambayo ilikuwa inamiliki chapa mbalimbali za kibiashara kama utengenezaji wa vinywaji baridi, vifungashio pamoja na ujenzi wa miradi mbalimbali ya kiserikali, yani kama vile vituo vya kufua umeme, barabara na majengo ya serikali. Hivyo majukumu yote ya usimamizi wa makampuni hayo yalikuwa yako chini ya kijana Martin, msomi wa shahada ya uzamivu katika fani ya biashara. Kijana huyu mbali na kupata bahati ya kuzaliwa katika familia kishua, bado alikuwa kaajiliwa. Alikuwa ni mwanaume mwenye haiba ya kiume haswa, na sauti yake ilikuwa ni nzito kiasi. Mwili wake ulikuwa umejengeka kimazoezi sambamba na mavazi yake nadhifu vilifanya kuwa ni miongoni mwa wanaume wenye mvuto sana kwa watoto wa kike. Hakika mwanaume huyu alikuwa ni kivutio na ndoto ya kila mwanamke. Martin, kijana wangu, hivi ni kweli wiki ijayo unakwenda kumuoa yule binti? Alihoji Madam Lizzy. Huyu ni mama mzazi wa kijana Martin. Wakati huu mwanamama huyu aliyekuwa ana kila aina maringo na dharau kwa kujiona yeye ni mtu wa hadhi ya juu, alikuwa akifanya kazi kama mkurugenzi mkuu wa taasisi binafsi inayojihusisha na utoaji misaada kwa watu wenye uhitaji. Martin akasema, "Mama, tulilishalijadili hilo mara nyingi tu mama, na isitoshe maandalizi yote mama yamekamilika. Tunachokisubiri hapa ni wiki ijayo tuweze kufika, mimi nimuoe Natalia, mwanamke ninayempenda sana mama. Hata wewe hilo unalijua mamangu. Mwanangu, sio kwamba labda sitaki wewe uoe, nataka sana, ila tatizo ni mapema sana kijana wangu. Yaani una miezi mitatu tu toka ukutane na huyu binti, leo unakwenda kumuoa. Hivi ni kweli mwanangu? Miezi mitatu tu inatosha kumchunguza mwanamke unataka kwenda kumuoa mwanangu? Mama, binafsi sioni kama kuna shida. Natalia ni binti mmoja safi sana. Natumai utampenda tu mamangu. Naomba umpe muda, taratibu utakuja kugundua kwamba mimi sijakurupuka kumwoa yeye mama. Sawa. Sawa mwanangu. Ila kusema ule kweli, mimi nikiwa kama mama yako, roho yangu inanikereketa sana kijana wangu. Sioni kama huyu binti ni mzuri kwako, ila kwa kuwa wewe umempenda na wanasema kipenda roho hula nyama mbichi, basi sawa, acha iwe kama unavyotaka kijana wangu. Alihitimisha mama huyu, na kisha huyo akaelekea chumbani kwake. Hapo alimwacha kijana wake akiwa ametulia tu sebuleni. Mara baada ya mama yake kuweza kuondoka, Martin alitoa simu yake na kisha akamtwangia mkewe mtarajiwa, yani mwanadada Natalia. Wakati huu bado Natalia alikuwa hajarudisha fahamu zake, hivyo simu yake alikuwa nayo tu Jasmine. Mungu wangu, bosi Martin anapiga, itakuwaje? Au kajua nini kwamba Natalia yuko hospitalini nini? Alijiuliza sana Jasmine, huku akionekana kuwa na hofu mno baada ya kuona ya kwamba Martin ndiye alikuwa anapiga ile simu ya bidada huyu Natalia. Lakini hapana, nani atakayekuwa kamwambia kwamba Natalia yuko hospitalini? Nipokee nini? We, kama nikipokea hapa ataanza kuniuliza maswali, pengine naweza nikashindwa kujibu. Jasmine mara baada ya kujisemea hivyo, aliamua kutoa sauti sasa kwenye ile simu na kisha kairudisha kwenye mkoba wake, huku bado ikiwa inaita tu. Kwa maana hiyo simu ilikuwa inaita kimya kimya. Sasa upande wa pili, tayari mamake Natalia alikuwa ameshafika mtaani kwao Kigogo. Namna alivyoona tu kina mama pale mtaani wakimwangalia kwa kuibiaibia, moja kwa moja aliamini ya kwamba ni wazi binti yake atakuwa karogwa. Hivyo hakutaka kupoteza muda, aliamua kwenda kwa mganga aliyekuwa akipatikana Vingunguti karibu kabisa na machinjio. Mganga huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Kibutu.
Alikuwa anajulikana kwa jina la Kibutu wa Butala. Alimkaribisha pale kwa mbwembwe sana, yani kama ilivyokuwa kawaida yake.
Karibu. Karibu. Hapa ndo kwa mganga Kibutu wa Butala. Mganga asiyeshindwa na chochote kwenye huu ulimwengu wa anga na ulimwengu wa giza. Kabla ya yote, chovya mikono yako kwenye hayo maji yaliyo kwenye hiko chungu kilichokuwa mbele yako.
Mama Natalia alifanya kama alivyoambiwa na mganga na kisha alimwambia aeleze shida yake. Kweli Mama Natalia alieleza kila kitu. Mara baada ya kueleza, mganga aliachia vicheko vilivyoambatana na ngurumo na kisha akasema,
Umekuja sehemu sahihi mama. Ni kweli binti yako kachezewa. Kilichopo tumboni mwake sio mimba, bali ni uchawi katupiwa. Lakini usijali, mimi nitakupa dawa. Nenda kampe anywe, na kila kitu kilichopo tumboni mwake kitatoka kwa binti yako, na binti yako atakuwa mzima kabisa. Mimi ndo mganga.
Mama Natalia alishukuru sana. Alichukua ile dawa na kisha akampatia mganga 300,000 kama sehemu ya malipo ya dawa aliyokuwa amemfanyia. Kwa upande wake hakutaka hata kujua ni nani aliyemfanyia hivyo binti yake. Lakini kitu pekee alichokuwa anakitaka Mama Natalia ni kuona binti yake anakuwa ni mzima. Hivyo aliamua kwenda hospitali muda ule ule. Alipofika hospitali tayari ilikuwa ni majira ya saa 9 za alasiri, ambapo alikuta Natalia kaamka huku akiwa anaongea na rafiki yake Jasmine. Alivyoingia tu wodini, Natalia na Jasmine walibadili maongezi yao. Ni wazi jambo ambalo walikuwa likizungumza walikuwa hawataki Mama Natalia alijue. Binti yangu, unajisikiaje? Mama, hata sielewi. Ila walau kwa sasa sina maumivu, japo nina mawazo sana. Usihofu mwanangu. Hayo mawazo yako yataisha leo leo. Kivipi mama? Ina maana kwamba hujui nini kinachoendelea kwangu au? Najua mwanangu, najua kila kitu. Na ndo maana mimi mama yako niko hapa. Kama unahofia kutokufunga ndoa na mpenzi wako Martin, basi ondoa shaka kabisa. Ondoa hayo mawazo mabaya. Martin lazima akuoe. Sasa hebu maliza hii dawa. Aliongea Mama Natalia huku akiwa anampatia Natalia kichupa kidogo kilichokuwa kina dawa iliyokuwa katika hali ya kimiminika. Kwanza Natalia alikisogeza kile kichupa puani mwake na kisha kanusa. Na baada ya kunusa alimtazama mama yake na kisha akasema, Ma, umepata wapi kitu? Mwanangu, hiyo ni dawa nimepewa na mtaalamu mmoja hivi Vingunguti huko. Anasema hii dawa itaondoa huo uchawi uliowekewa tumboni mwako mwanangu. Mama, huyo mganga ni mwongo. Mi dawa naijua. Dawa ya kienyeji ambayo hutumika kuondoa mimba ndo hii. Kimsingi tu ni kwambia mama, hii dawa ni hatari sana kwa sababu huleta madhara makubwa kwa mtu atakayeweza kuitumia. Unasemaje wewe? Wewe umelijuaje kama hii dawa inaondoa mimba? Mama, nilipata semina ya afya ya uzazi. Kwa naijua hii dawa sio salama. Huyo mganga kakudanganya tu, hana chochote anachokijua mama. Ina maana mimi nimetapeliwa 300,000 zangu? Hapana.
Siwezi kukubali. Ngoja nimfuate. Mama, usiende. Hiyo pesa huwezi kuipata tena. Hapana, mimi lazima niende. 300,000. Kabla mama Natalia hajatoka mule wodini, daktari alikuwa anamtibia Natalia aliingia. Moja kwa moja macho yake yalitua kwenye kile kichupa kilichokuwa kina ile dawa ya asili ya kutoa mimba. Mara baada ya kuiona dawa hiyo, alimtazama Natalia na kisha akamuuliza Natalia, unataka kutoa mimba? Dokta alipouliza hilo swali, kabla Natalia hajajibu, mama yake alidekea kwa kusema, hivyo dokta, unadhani sisi tutafanya nini? Binti yangu mimi huyu hatakiwi kuwa na ujauzito kwa sasa. Na mbaya zaidi unasema mimba yenyewe utata, mimba ni ajabu. Dr. Stefan kwanza ilibidi avute pumzi kidogo na kisha kwa sauti ya upole na taratibu, sauti ya kidaktari akaongea. Jamani, najua kwamba hili swala linawashangaza sana. Kiukweli sio jambo la ajabu, ingawa mara nyingi hutokea kwa wanyama kama paka, mbwa na kadhalika, lakini pia kwa binadamu linaweza kutokea kwa sababu binadamu pia naye ni mnyama. Mimi niwaombe kitu kimoja, hampaswi kabisa kuwa na mawazo ya kwamba Natalia karogwa au kapata laana kutoka kwa Mungu. Hii mnatakiwa mchukulie kama bahati. Yaani ni nadra sana kuona mwanamke anashika mimba ya mapacha ambapo mapacha wenyewe wanakuwa na baba tofauti. Kwa hiyo mnachotakiwa kukifanya hapa nyinyi ni kuona tu namna gani mtawasiliana na hawa wahusika wa hawa watoto, na tena itapendeza kama mtawaleta hapa hospitali tuwape elimu, tuwape darasa juu ya hili swala, maana sehemu kubwa ya jamii yetu haijui hii kitu. Mama Natalia kwanza alimtazama daktari na kisha kwa sauti ya upole akasema, kijana wangu, hapo ndipo tatizo lilipo. Hapo unapomwona binti yangu Natalia kachumbiwa na imebaki wiki moja tu ndoa yake ifungwe. Kama ni hivyo, hilo ni tatizo. Sasa ndugu zangu, kiukweli hilo lipo nje ya uwezo wangu. Dokta aliposema hivyo, Natalia alimtazama huyu dokta kwa uso wenye huzuni sana na kisha akauliza, dokta, kwani siwezi kuitoa hii mimba? Naomba unisaidie kwenye hilo tafadhali, nipate kuolewa dokta. Hilo ndilo lililonileta hapa Natalia. Kwa vipimo tulivyokufanyia, isivyo bahati ni kwamba hatuwezi kutoa ujauzito. Na kama tutalazimisha kutoa huo ujauzito kwa sasa, basi tutakuwa tunakuweka kwenye hatari mbaya sana ya usalama wako. Hivyo nikiwa kama dokta wako wa afya, naweza nikasema kwamba kutoa mimba itakuwa ni uamuzi mbaya na uamuzi hatari sana kwa maisha yako. Msikilizaji, pamoja na kwamba mule wodini kulikuwa kuna kiyoyozi, lakini bado kijasho chepamba kilianza kumchuruzika Natalia kutoka kwenye paji la uso wake. Akilini mwake alikuwa akiwaza tu atamweleza nini Martin kuhusiana na lile swala la yeye kuwa mjamzito. Mimi kwa upande wangu naweza nikawashauri, nadhani mngekaa chini kama familia mkatafakari cha kufanya, lakini sio swala la kutoa mimba. Aliongea daktari na kisha huyo akatoka zake. Mara baada ya daktari kutoka, mama Natalia alimtazama binti yake na kisha akamwambia, Natalia, hebu kwanza niambie vizuri mwanangu, maana hapa nilipo kusema ule ukweli nahisi kama kuchanganyikiwa. Mwanzo nilipoambiwa na daktari kuhusu ujauzito wako, nilihisi labda utakuwa umerogwa, lakini naona sasa kuna kila dalili ya kwamba hii mimba ni ya kweli mwanangu. Sasa niambie, wahusika wa hii mimba ni akina nani? Aliyekuwa tayari ulishachumbiwa binti yangu. Swali hilo ni kama vile ni mwiba mkali ndani ya moyo wa Natalia. Maskini binti huyo alikuwa na machozi ya karibu. Alianza kulia huku akiwa anasema, mama, Naomba unisamehe sana mamangu. Ni makosa yangu mama, pengine hii ni adhabu ambayo Mungu ameamua kunipa nikiwa hapa hapa duniani kutokana na kile nilichokuwa nikikifanya. Kwani ulikuwa unafanya nini binti yangu? Hebu nieleze, mimi ni mama yako. Hakuna mtu mwingine anayeweza kupokea matatizo yako kwa uzito zaidi ya mimi mama yako. Kwanza Natalia huku akiwa analia, alivuta pumzi kidogo na kisha aliendelea kuongea. Mama, naapa mbele yako, ni ugumu wa maisha ndio ulionifanya nifanye haya. Haya ninayokwenda kukuambia mama ni ugumu wa maisha, na ndio maana nikayafanya. Mama, mimi nilikuwa naumia sana kuona tunateseka kulipa kodi ya nyumba kule Buguruni. Nilikuwa naumia sana kuona unakaanga mihogo kwenye moshi wa kuni hali ya kuwa una tatizo la kifua mamangu. Daktari wako aliponieleza kwamba unatakiwa kuacha kutumia kuni kama chanzo cha moto wa kukaangia mihogo, nilipata mawazo sana mama. Sikutaka mamangu ufikie kwenye hali mbaya ya kiafya hali ya kuwa mimi nipo. Kitendo hicho mimi kilinifanya nikajiingiza kwenye biashara haramu mama. Biashara haramu? Una maana gani mwanangu? Mimi nilikuwa ni dada poa. Nilikuwa najiuza mama. Unasemaje? Natalia, umesema nini? Mama Natalia alihisi kuishiwa nguvu kabisa mwilini mwake. Hata muda ambao alikaa hakujua, zaidi tu kushtukizia tu ya kwamba yupo chini ameketi sakafuni. Akili yake mama Natalia ilikuwa iko mbali sana kihisia. Alianza kukumbuka nguo fupi fupi ambazo Natalia alikuwa akizinunua kila wiki. Kumbe kazi yake ilikuwa ni kwenda kujiuza. Ama kwa hakika mama huyu aliumia sana moyoni mwake. Machozi yakiwa yanamtiririka kwenye mashavu yake yalionekana kufubaa kutokana na uzee. Alihoji, binti yangu, ina maana ndo kaona kazi hii ni nzuri ya kujiuza, si ndio? Mwanangu, hivi unajua thamani ya utupu wako kweli? Yaani ukaamua kujidhalilisha kisa pesa tu mwanangu. Kwa nini ulifanya huo uamuzi mwanangu? Mama, nisamehe sana. Kwa kweli sikuwa najua nifanye nini. Nilikuwa naumia sana kuona mamangu unateseka. Kazi ya kuchoma mihogo ilikuwa haitupi kipato cha kutosha kulipa kodi ya nyumba pamoja na mahitaji yetu mengine mama. Najua nimekukosea sana mamangu na nimekuangusha kwa nilichokifanya. Naomba unisamehe sana mama. Kwa hiyo wewe umefanya hiyo kazi kwa muda gani? Miaka 2 mama. Kauli hiyo ni kama vile ilishindilia mkuki ndani ya moyo mama Natalia. Moyoni mwake alikuwa akiumia sana kuona binti yake katumika kama chombo cha starehe kwa miaka 2 mfululizo. Ina maana Natalia, uliponiambia kwamba umepata kazi ya hudumu ya baa, kumbe kazi yenyewe ndio ilikuwa hiyo ya kujiuza. Natalia alishindwa kabisa kujibu swali hilo. Alibaki akiwa analia tu, maskini ya Mungu. Kwa hiyo ile nyumba ya Kigogo ambayo kwa sasa tunaishi imetokana na wewe kuuza mwili wako. Binti yangu, umeniumiza sana. Na laiti kama ningelijua hili, nisingelitia mguu wangu kwenye ile nyumba. Siku zote nimekuwa nikikuombea kwa Mungu uwe na mafanikio mema. Kumbe mwenzangu unafanya biashara kujiuza. Kweli Natalia?
Kwa nini lakini uliamua kufanya hivi mwanangu? Kwa nini mwanangu? Mama, naomba unisamehe sana. Na hapa mbele yako mama. Na hapa mbele yako, mbele ya Mungu. Mungu atakuwa ni shahidi kwenye hili. Nimeacha hiyo tabia tokea tu Boss Martin aliponielezea kwamba ananipenda na anataka kunioa. Ndoa gani ambayo wewe unaizungumzia mwanangu? Hivi mwanaume gani atakayeamua kumwoa kahaba na isitoshe una mimba ya ajabu tumboni mwako? Mama, ndio maana nakuhitaji sana we mamangu. Najua kama nimekosea sana, ila sina pa kwenda. Sina kumuomba msaada zaidi yako we mamangu. Ni ugumu wa maisha ndio ulionifanya nifanye hivi mama. Kiukweli nampenda sana Bosi Martin, na mimi nataka kuwa mke wake mama. Naomba unisaidie mama kwenye hilo. Mama Natalia kwanza alionekana kutulia kimya kwa muda. Wakati huo msikilizaji, Jasmine alikuwa ametulia tuli akitazama mazungumzo baina ya mama na mwana. Hivi Martin anajua kama ulikuwa unafanya hiyo kazi? Swali hilo kidogo liliibua matumaini kwa Natalia. Mpaka hapo aliamini kwamba mama yake alikuwa akakubali kumsaidia. Hapana mama, hajui chochote. Ukitoa sisi, nani mwingine anajua kama wewe ulikuwa unafanya hiyo kazi? Hakuna mama. Sawa. Sasa hili swala linatakiwa kuweza kuishia hapa hapa. Yaani kama kweli unampenda Martin na unataka kuolewa naye, huna budi kufanya maamuzi magumu. Maamuzi magumu yapi? Kwa kuwa imeshindikana kutoa hiyo mimba, basi itabidi tu umbambikie hao watoto wawe watoto wa Martin, kwa maana kwamba hiyo ndo njia pekee ya wewe kuweza kuolewa na huyo Martin. Mama, mimi naogopa sana. Nitawezaje kufanya hivyo mama? Mama Natalia kwanza alisimama kutoka pale chini alipokuwa amekaa. Alimshika binti yake mikono na kisha akamwambia, binti yangu, unatakiwa kuwa shupavu kwenye hili. Ulifanya kosa, sasa ni muda wa kurekebisha. Kama mwanzo tulikuwa tunaishi wawili na maisha yetu yalikuwa ni magumu mpaka kama kuweza kuingia kwenye biashara mbaya, vipi kuhusu ujio wa hao mapacha? Jumla tutakuwa watu wanne. Maisha yetu yatakuwaje mwanangu? Hapo hakuna namna nyingine zaidi ya kuweza kumbambikizia tu Martin hao watoto. Wakiwa na familia, yani wakiwa watoto hawa familia ya Martin, maisha yao yatakuwa ni mazuri. Lakini pia wewe mama yao utaishi vizuri. Sijui umenielewa mwanangu? Ndiyo mama, nimekuelewa vizuri. Halafu kitu kingine, kuanzia sasa hutakiwi tena kwenda wala kuisogelea baa uliokuwa unafanya kazi. Hii itakuwa ni salama kwenye kutunza hii siri. Nadhani tumeelewana. Ndiyo mama. Haya, ngoja basi kwanza mimi nikamwone daktari ili tujue kama utaruhusiwa leo kurudi nyumbani au la. Mama Natalie alitoka mule wodini na kumwacha Natalie akiwa na rafiki yake Jasmine. Si unaona Natalie, nilikwambia mimi, mwambie mamako, lazima tu atapata namna kukusaidia. Unaona katoa ushauri mzuri sana, ingawa kuna jambo moja sijasikia mkiliongelea. Aliongea Jasmine na ndipo Natalie akauliza, jambo gani Jasmine? Ni kuhusu wahusika wa hao watoto waliopo tumboni mwako.
Kwanza Natalia alishusha pumzi kidogo. Alichukua maji yaliyokuwa kwenye chupa akanywa na kisha akasema, kwa kweli sijui chochote kuhusu wao. Wewe, inawezekana vipi hujui chochote kuhusu hiyo mimba? Kwa wewe ulipataje? Yasmini, kusema ule kweli mimi sijui. Sijui kitu. Kitu pekee ninachokumbuka ni kwamba mara ya mwisho kabla ya rasmi mimi kuacha masuala ya kujiuza, nilala na wanaume watatu kwa siku moja. Kwa hiyo unamaanisha ya kwamba wawili kati yao ndio wahusika wa hawa watoto tumboni mwako, si ndio? Ndio maana yake Jasmine. Sasa wewe unawajua hao wanaume? Niwajulia wapi Jasmine? Mimi nilikutana nao tu baa. Kila mmoja alikuwa anakuja kwangu, tunaelewana bei, analipa pesa, tunaingia guest, tunafanya cha kufanya na kisha kila mtu anaendelea na hamsini zake. Kwa hiyo kusema ule kweli siwajui, ingawa sura zao wote watatu nazijua. Kama nikiwaona hivi nawakumbuka, lakini kuhusu sijui majina yao sijui, kazi zao sijui, mahali wanapoishi sijui. Yaani kwa kifupi mimi siwajui. Lakini shogangu, mbona ulifanya maamuzi magumu sana? Na hata hivyo unapaswa kuweza kumshukuru Mungu ya kwamba upo salama kiafya, na kingine usije ukarudia tena huo ujinga hata iwaje. Kwanza ni nani aliyokushawishi ufanye hiyo kazi? Yasmini, tuache hayo bana. Kila napokumbuka hayo maisha mimi naumia mno. Naomba tuongelee mambo mengine tu. Waliendelea pale kupiga stori za hapa na pale, ambapo ilipofika majira ya saa 11 za jioni, daktari aliweza kuwaruhusu kuondoka, huku akiwasisitiza kwamba Natalia anapaswa kuanza kliniki mara moja. Siku zilizidi kusonga mbele. Kama kawaida, maandalizi ya harusi nayo ilikuwa inazidi kupamba moto. Zikiwa zimebaki siku 3 tu harusi ifungwe. Siku moja majira ya mchana, mama Natalia uani kwake alikuwa anaosha vyombo, huku binti yake akiwa yuko ndani kama mwali. Ghafla alimuona mwanaume mmoja mweusi alikuwa amejengeka hivi kimazoezi. Mwanaume huyo mara baada ya kufika nyumbani kwa kina Natalia alisimama. Mama yake Natalia akasema, samahani kijana, vipi, unahitaji nini? Samahani mama, naomba kuonana na Natalia, ni muhimu sana. Kwanza mamake Natalia alishangaa kidogo, kwa maana ya kwamba hakuwa akimjua huyo mwanaume, na isitoshe Natalia alikuwa yuko ndani kama mwali, alikuwa akiandaliwa kwa ajili ya harusi, kwa hivyo isingependeza kutoka nje kuonana na watu. Mama Natalia akasema, we huwezi kuonana na binti yangu Natalia kwa sasa, ila unaweza kuniambia shida na kisha mimi nitamfikishia ujumbe. Alijibu hivyo mama Natalia. Yule mwanaume akasema, mama, ni muhimu sana kuonana naye. Najua kama zimebaki siku 3 yeye aolewe, lakini hiyo sio sababu ya kufanya mimi nisionane naye. Sasa we kijana, kama unajua yupo kwenye maandalizi ya harusi, kwa nini unalazimisha kumuona binti yangu? Unaona jambo gani hilo la umuhimu sana mpaka unataka kuonana na binti yangu? Na nakwambia unieleze mimi, unasema hutaki. Mama, nisikilize. Mimi najua kila kitu kuhusu Natalia. Siri ambayo mmeamua kuificha hata mimi naijua pia. Hapo mama Natalia alishtuka moyoni mwake. Alianza kujiuliza, Mungu wangu, ina maana siri ya Natalia kwamba ana mimba tayari imeshajulikana kwa watu? Maskini binti yangu atafanyaje sasa kama Martin akijua? Lakini hapana, siwezi kukubali kwa namna yoyote ile. Mwanangu lazima aolewe na mwanaume anayempenda. Hapo mama Natalia alikuwa anawaza moyoni mwake. Alimtazama tena yule mwanaume na kisha akauliza, siri gani hiyo ambayo wewe unaijua? Kwa kuwa nyumba kina Natalia haikuwa na fensi na isitoshe ipo tu Swahilini Kigogo huko. Yule mwanaume alitazama huku na kule, alipoona ya kwamba hakuna watu wanaofuatilia mazungumzo yao, alimsogelea mama Natalia na kisha akasema, najua kama Natalia ni mjamzito. Hao watoto waliobeba tumboni mwake, mmoja kati yao ni wa kwangu mimi. He? Wewe kijana, wewe unasemaje wewe? Ujauzito gani ambao wewe unaongelea kwa binti yangu? Aliuliza mama Natalia, yani kana kwamba vile hajui kama ni kweli binti yake Natalia ana ujauzito. Kijana yule akasema, mama nisikilize. Haina haja kupoteza nguvu zako kuniaminisha tofauti, kwa sababu ukweli wote mimi naujua. Kwa sasa naomba kuonana na Natalia, natumaini umeshaona ni muhimu kiasi gani mimi kuonana naye. Mama Natalia hakuwa na cha kusema zaidi tu ya kuingia ndani kwake. Moja kwa moja alikwenda chumbani kwa Natalia, ambapo alimkuta akiwa kajilaza kitandani huku akiwa na peruzi tu kupitia simu yake mkononi.
Mama, vipi, mbona umetaharuki hivyo? Chungulia dirishani kwanza kule. Kuna nini mama? Wewe chungulia dirishani bwana we, kisha uniambie umeona nini. Natalia alifanya kama mama yake alivyosema. Na kweli mara baada ya kuchungulia, moyo wake kidogo uliripuka kwa hofu mara baada ya kumwona yule mwanaume. Akiwa na hofu mara baada ya kumwona yule mwanaume, mama yake alianza kuongea akasema, natumai umemjua, si ndio? Sasa yule mwanaume anataka kuongea na wewe. Lakini kabla sijamruhusu, nataka kujua kwanza uniambie, yeye ni anahusika na hiyo mimba uliyokuwa nayo? Hapo Natalia akiwa na hofu iliyochanganyikana na mawazo huenda ndoa yake ikavurugika, alimjibu mama yake, kwa kweli mama, mimi sijui kama ni yeye au sio. Wewe, ni jibu gani hilo Natalia? Yaani hujui kivipi yani? Yaani hujui kivipi? Mama, mara mwisho mimi nilala na wanaume watatu, kwa hiyo sijui kama ni nani wahusika. Yaani Natalia, sijui nini hiki umekifanya binti yangu. Unawezaje kuwa mzembe kiasi hiko wakati wewe ni mtoto wa mjini? Hebu sikia sasa. Nitamruhusu uongee naye, maana anaonekana amedhamiria kuonana na wewe. Lakini hakikisha unamkatalia ya kwamba yeye sio mhusika wa hiyo mimba. Tumeelewana? Ndiyo mama. Mama Natalia alitoka nje na kisha akamwambia yule mwanaume aingie ndani, ambapo alikuta tayari Natalia alikuwepo sebuleni anamsubiri. Kwanza mwanaume huyo mweusi na mwenye mwili wa mazoezi alipomwona tu Natalia alitaka kumkumbatia kwa furaha, lakini Natalia alimzuia kwa mikono yake huku akiwa anarudi nyuma. Sema kilichokuleta. Unataka nini kwangu? Alihoji Natalia. Yule mwanaume kwanza alitabasamu na kisha akasema, yaani kwenye maisha yangu hii ndo mara yangu ya kwanza kukutana na mwanamke ambaye anadiriki kusema nimwambie kilichonileta. Anyway, sio mbaya, nitakwambia kilichonileta, lakini kwanza unijibu maswali yangu. Maswali gani? Kwa nini umeamua kufanya hivi? Kufanya nini? Kupeleka mtoto wangu kwa mwanaume mwingine. Sikia we kaka. Kuwa serious, sawa? Hebu ongea vitu vilivyonyoka nikakuelewa. Natalia, una haja kunikwepa, hata mama yako pia nimeshamwambia hilo. Najua kama una mimba ya mapacha. Sio mtaalam sana, ila nilichokielewa ni kwamba hao mapacha uliona tumboni mwako, mmoja ni wa kwangu. Wewe unasemaje wewe? Mapacha gani? Nani kakwambia kwamba mimi na mimba? Kwanza umepajuaje hapa na wewe ni nani? Kuhusu nimepajuaje hapa hilo sio muhimu, kwa sababu ningepajua tu. Unajua kuwa na mtoto wangu tumboni mwako lazima tunipajue. Na kuhusu mimi ni nani usijali, kama ulisahau mimi jina langu nitakukumbusha. Naitwa Jeff. Mtaani kwetu Sinza Makaburini. Nimezoeleka kwa jina la Jeff Spana. Mimi ni fundi gereji maarufu tu Sinza Makaburini. Natumai sasa umeshanijua mimi ni nani, si ndio? Sikia wewe. Sina shida kujua sijui wewe ni nani, sijui Jeff, sijui Maspana, Manondo, Manyundo, Mamisumeno, sijui unafanya kazi gani. I don't care. Naomba uondoke nyumbani kwetu. Na iwe mwanzo na mwisho kuweza kuja hapa. Sio rahisi kihivyo Natalia. Yaani una mimba yangu tumboni mwako alafu unajaribu kunifukuza tena bila haya usoni mwako. Vipi wewe? Ondoka bwana wewe kaka vipi? Umepotea njia? Aliongea Natalia, kitendo kilichomfanya yule mwanaume aliyejulikana kwa jina la Jeff Spana alichukia. Safari kwanza alimtazama Natalia kwa hasira na kisha akasema, sikiliza wewe. Nimekuja kukuambia kwamba mtoto wangu hapewi mtu yoyote yule. Sina shida nawe kahaba. Kama unaolewa pote la pote, wewe olewa tu. Mimi nachotaka mtoto wangu namtaka. Sikia wewe. Ulinilipa pesa ili unilale, si ndio? Hukunilipa pesa ili nikuzalie mtoto. Sasa usilete shughuli zako hapa, umenielewa? Mimi na tulishamalizana Jeff. Wewe ulilipia kulala na mimi na sio mimi nikuzalie mtoto. Unajua unafurahisha sana wewe. Ngoja nikwambie kitu. Hapo unaponiona na miaka 30 tayari. Nimeshakuwa kwenye ndoa mbili tofauti tofauti na zote zilikufa kwa sababu moja tu, kupata watoto. Hapa nilipo nimeshalala na wanawake wengi tu, lakini hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kubeba ujauzito wangu. Alafu leo hii wewe umeshika mimba yangu alafu unataka nikuache tu uende kirahisi rahisi hivyo, sio? Yaani damu yangu ukampe mtu mwingine, au sio? Hilo swala siwezi kuruhusu. Wewe kama unaolewa wewe olewa tu, mimi simaindi wala nini. Ila nachokitaka mimi kwanza nikutakie kila laheri kwenye ndoa yako, lakini mimi nachokitaka mimi ni mtoto wangu tu, ule wako umpe ule boya. Wewe mtoto gani? Mbona sikuelewi? Mtoto yaani umeganda mtoto gani ule ambao una uelewi nini sasa Natalia? Au unataka kuniambia kwamba huna mimba wewe?
Sikia, hii mimba sio yako.
Ni ya nani sasa?
Mume wangu mtarajiwa.
Kwa hiyo unataka kuniaminisha kwamba hiyo mimba ni ya Martin, mtoto wa tajiri Kausi, au sio?
Ndo maana yake.
Sikia wewe, mimi sio kuja. Mimi nimezaliwa pale pale Mwananyamala hospitali. Alafu nimekulia Bungoni na sasa hivi naishi Sinza makaburini. Yaani mimi ni mtoto wa town, mimi mtoto wa mjini. Najua kila kitu. Kwa hiyo yani usifikirie kwamba labda unaweza kunipiga changa la macho kirahisi namna hiyo. Nimeshahesabu vizuri kabisa tokea nilipokulala mara ya kwanza. Na mpaka leo hii nina uhakika mimba ulionayo mtoto mmoja ni wa kwangu. Huyo mwingine kwa kuwa mimi hanihusu wala sitaki kujua la nini, na mimi mwenyewe kama vipi, kama shari mwenyewe shari naliweza vile vile. We nani wewe?
Natalia alichoka hoi. Siri ambayo alidhani itaishi kwake tu tayari ilikuwa imeshatoka mpaka nje, na mbaya zaidi hakuwa akijua ni nani alitoa hiyo siri. Kwa hiyo unataka nini Jeff?
Namtaka mtoto wangu. Uolewa, lakini ukijifungua tu namchukua mtoto wangu. Mimi nao wanawake wengi tu ambao nitachagua mmoja kati yao awe mama wa mtoto wangu. Isitoshe kwamba pia bibi yake atakuwepo, kwa hiyo mtoto wangu atakuwa vizuri tu.
Hivyo una kichaa wewe, sio?
Hilo swali nikuulize wewe ambao unataka kumbambikizia Martin mtoto ambaye sio wake.
Natalia alifikiria sana, ndipo akaona okay, kuendelea kubishana na Jeff Spana itakuwa ni mbaya zaidi. Itakuwa ni mbaya pia kwa upande wake, kwa sababu Jeff anaweza kuharibu ile ndoa yake. Hivyo alimtazama Jeff na kisha kwa sauti ya upole ilibidi aanze kuongea Natalia. Jeff, sikia. Tunaweza tukamaliza hili swala kama watu wazima, okay? Binafsi sioni kama kuna haja ya kwenda mbali zaidi. Ni kweli na mimba, lakini haina maana kwamba ni ya kwako. Nadhani umeelezwa vizuri tu aina ya mimba nilionayo. Na kifupi ni kwamba mara ya mwisho nililala na wanaume watatu ukiwamo na wewe. Wewe mwenyewe umesema umeshawahi kuhangaika sana kupata mtoto lakini hujawahi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa hata hii mimba pia ikawa sio ya kwako. Vile vile mimi nataka tulimalize hili swala kiutu uzima.
Oya, bado sijakuelewa yani. Umekusudia kumaanisha nini yani?
Namaanisha yani nataka uachane na hili swala. Kama usije ukajitokeza tena kwangu na kuongelea masuala ya mimba yangu. Kama utakubali kufanya hivyo, nitabadilisha maisha yako, maana naenda kuolewa na mwanaume tajiri. Pesa kwake sio tatizo.
Kwa hiyo unamaanisha niuze mtoto wangu kwa huyo mwanaume wako, au sio?
Mtoto yupi Jeff? Hapa ninachokitaka ni wewe kimya tu, yani kana kwamba hujawahi kuniona wala kusikia kitu chochote kuhusu huu ujauzito wangu.
Sikiliza wewe Natalia, wewe. Huwezi kunifanya mimi mjinga kiasi hiko wewe. Kama ni pesa mimi nitatafuta mwenyewe, kwa sababu mwenyewe mtoto wa kiume. Kwa sababu mwenyewe najua namna ya kuweza kuitafuta pesa na kuipata. Sijui unaelewa? Ila mimi siwezi kumwacha mtoto wangu eti kwa sababu ya pesa.
Hivyo unaongea vitu gani sasa wewe? Hebu okay, tuashumu ni kweli mtoto mmoja aliyoko tumboni wa kwako. Sasa nikuulize swali. Kama ukiniharibia mimi utapata faida gani zaidi ya kujiongezea tu majukumu? Aya, kama nikiolewa na Martin mtoto wako ataishi maisha ya kifahari, yani yeye na uzao wake wote. Na isitoshe nimekuambia nitabadilisha maisha yako. Aya, wewe unataka kuendelea na kazi yako ya garage maspana, sio maana yake? Ina maana wewe hutaki maisha bora. Hii, wewe Jeff vipi? Jeff Spana alifikiria kwa muda wazo la Natalia na kisha akasema,
kwa wote nipa shilingi ngapi ili niwaachie mtoto wangu?
10 million.
Milioni 10. Hivyo mwanamke una utani wewe? Yaani mimi niuze damu yangu kwa milioni 10 kweli? Sikia wewe malaya wewe. Sasa za mtoto wangu nipatie.
Kwa hiyo unataka shilingi ngapi?
Hiyo milioni 10 walau ifanye hata mara 10.
Nini wewe? Ina maana unataka milioni 100?
Ndio maana yake. Hapo tunaongelea kuuza mtoto na sio kuuza nguo. Huyo mtoto, huyo damu yangu huyo ujue.
Wewe milioni 100 ushawahi kuiona? Milioni 100 pesa nyingi sana, sitaweza kukupa.
Basi kama huwezi kunipa wala mna kitakachobadilika, weza kisha nipatie mtoto wangu fresh tu.
Jeff, punguza hela bana. Hiyo pesa nyingi mno.
Mimi sipunguzi hata senti 5 Natalia. Yaani kama unataka kuolewa na utajiri wako, basi fanya unipatie hizo pesa kabla ya harusi yenu, vinginevyo Narudia tena, vinginevyo hakuna ndoa itakayofanyika kwa sababu ukweli wote nitauweka wazi. Natumai utakuwa umenielewa. Uwe na mchana mwema mzazi mwenzangu.
Aliongea kijana Jeff Spana na kisha huyo akaondoka zake. Mwanangu, vipi? Huyo kijana akasemaje? Aliuliza mama Natalie, na hii ilikuwa ni mara baada ya Jeff Spana kuondoka pale ndani. Mama, kila kitu kimeharibika. Jeff ataharibu ndoa yangu. Hebu subiri kwanza. Kwa hiyo hii mimba ni ya kwake? Sina uhakika mama. Kwa hiyo yeye anataka nini? Milioni 100. What? He? We, tutatoa wapi hiyo hela sisi? Mimi mwenyewe sielewi mama. Mpaka nachanganyikiwa. Hebu ngoja. Usijali, mimi nitajaribu kuongea na kijana. Kwani anakaa wapi? Kasema anakaa Sinza sijui makaburini, ila sijui nyumba ni ipi. Ila kasema ni fundi gereji maarufu tu pale Sinza makaburini. Okay, sawa, wewe kuwa na amani, wala tusimwaze yule kijana. Mimi nitajua namna gani ya kulishughulikia hili swala. Mama, utafanyaje? Wewe hilo achana nalo binti yangu, kwa sasa waza harusi yako tu. Bado siku 3 tu ndoa yako ifungwe. Hayo mambo mengine wewe niachie mimi. Sawa? Sawa mama. Wakati huo tayari kijana Jeff alikuwa kafika Mabibo sokoni, ambapo alikuwa kaenda kuonana na rafiki yake aliyojulikana kwa jina la Mabizo. Oya kaka, vipi mtu wangu? Ah, fresh tu Jeff, vipi ndio umetoka kwa yule demu nini? Eh, bro. Kasemaje? Ah, mwanangu yule demu jau kichizi mwanangu. Unajua kaniambia kwamba atanipa pesa kama nikikubali kukaa kimya. Hi? Kwa hiyo umemjibuje? Alimwambia nipe milioni 100. Ewa. Bana hapo mwanangu umecheza unyama kaka. Yaani kama yeye anataka kuolewa na huyo jamaa yake atoe hizo pesa. Sema unajua nini mwanangu? Sina uhakika kama wale watoto walionao tumboni mwanangu kama mmoja ni wa kwangu. Ah, wewe sikiliza Jeff. Hilo lisikusumbue kwa sababu Natalie anajua kwamba wewe unajua siri yake. Lazima atakuwa mpole tu kwako. Na kwanza atakubali kukupa hizo pesa. Kwa hiyo wewe mwanangu wala tu lisikusumbue hilo mzee. Bwana limeisha hilo. Da, fresh mwanangu. Sasa tunafanyaje? Maana mwanangu mimi sina kitu mfukoni. Watu ingie kimahala kwa yule jamaa wa gearbox yule. Pata tutapata chochote kitu mwanangu. Wa fresh kaka. Jeff aliwasha pikipiki yake, Mabizo akapanda na kisha safari kwenda Kimara ilianza. Wakiwa maeneo ya Shekilango, ghafla gari ndogo aina ya ICT iliyokuwa imefeli breki iliwagonga kwa nyuma, kitendo kilichopelekea wao kurushwa kando kando ya barabara ukaenda kuangukia kwenye mtaro. Na mbaya zaidi, gari halikuwa limeishia kuwagonga tu, bali lilikwenda kuwakanyaga na kuanza kuwaka moto pale pale, na hii ni mara baada ya tanki lake la mafuta kupasuka. Haraka sana pale raia wema ilibidi wafike kwa ajili ya kutoa msaada, lakini isivyo bahati tayari Mabizo rafiki yake na Jeff alikuwa ameshaiaga dunia, maana alikuwa amekaa nyuma ya pikipiki. Kwa upande wa Jeff, kusema ukweli, hali yake haikuwa mbaya sana, lakini mwili wake wote ulikuwa unatokwa na damu, na mbaya zaidi ni kwamba mguu wake wa kushoto tayari ulikuwa umeshavunjika kwenye goti. Sehemu ya mgongo wake wa upande wa kushoto ilikuwa imevimba huku ikiwa imevilia damu. Macho yake yote yalikuwa ni mekundu huku sehemu za juu zikiwa zimevimba. Ilikuwa ni ajali mbaya mno kwao. Kutokana na kwamba damu nyingi iliyokuwa imemtoka kijana Jeff ilipelekea akakata moto, yani alipoteza fahamu. Ndani ya dakika 30 tayari alikuwa ameshafikishwa kwenye hospitali moja ya private iliyokuwa Magomeni Kagera, na hii ni kwa ajili ya kumpatia huduma ya haraka haraka ili kuweza kuokoa uhai wake. Wakati huo mama yake mzazi na Natalie alikuwa kafika Sinza makaburini. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kuonana na kijana Jeff ambaye kwa wakati huo Jeff alikuwa yuko hospitalini anapigania uhai wake. Kwa kuwa tayari taarifa za Jeff kupata ajali zilikuwa zimeshafika Sinza makaburini, hivyo hata mama Natalie naye alipofika tu aliweza kupata hizo taarifa, kwa sababu kijana Jeff alikuwa ni mtu maarufu sana pale Sinza makaburini. Haraka sana mama Natalie naye alielekea kwenye hospitali ambayo kijana Jeff alikuwa kapelekwa. Alipofika hospitalini tayari familia kina Jeff ilikuwa imefika pale hospitali. Ndugu hao wote walionekana kuwa na huzuni, kwani bado kulikuwa hakuna taarifa yoyote ile nzuri ya kumhusu Jeff. Majira ya saa 12 hivi za jioni, wakiwa bado wako pale hospitalini, Daktari aliyekuwa anamtibu Jeff alitoka kwenye chumba cha upasuaji akiwa na wasaidizi wake wanne. Haraka sana familia ya Jeff ikiongozwa na kaka yao mkubwa walimlaki pale daktari na kisha wakataka daktari aseme juu ya hali ya mpendwa wao. Kwa sauti ya upole daktari aliwatazama na kisha akasema kwamba poleni sana ndugu zangu. Kama madaktari tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu, lakini haijawa riziki kwetu. Poleni sana kwa msiba. Taarifa hii iliwauma sana ndugu zake na Jeff, hasa mama yake mzazi, maskini ya Mungu. Mama huyo alianza kulia kwa uchungu mno. Hakika kama kuna siku aliwahi kuumia kwenye moyo wake, basi ni pamoja na hiyo siku. Kitendo cha kumpoteza kijana wake wa mwisho aliyekuwa bado kijana mdogo sana kilimuuma mno. Ingawa taarifa hiyo ilikuwa ni njema kwa mama Natalia, kwani Jeff alikuwa ni mtu pekee anayetishia kuharibu ndoa ya binti yake. Ili hali ya kuwa kwa upande fulani mama Natalia alihuzunika sana kuona Jeff amefariki, ingawa bado ni kijana mdogo. Alikuwa na ndoto nyingi sana za kuzitimiza kwenye maisha yake. Lakini kwa upande wake muda mwingine pia hakuona tena kama kuna sababu ya kuendelea kubakia pale hospitalini. Hivyo aliamua kurudi nyumbani kwake. Alipomfikisha binti yake Natalie hizi taarifa za Jeff kufariki, Natalie alihuzunika kwani aliona kama yeye ndiye chanzo cha kifo cha Jeff. Lakini hata hivyo mama yake alimsihi ya kwamba usiwe na huzuni, kwani kilichotokea kwa Jeff ni mipango ya Mungu tu. Hii kidogo ilimpa faraja Natalia kiasi cha kumfanya sasa arejeshe tabasamu lake lililokuwa limepotea kwa muda. Siku ziliendelea kusonga mbele. Maandalizi ya harusi yao yalizidi kupamba moto. Kwa kuwa mume mtarajiwa wa Natalia alikuwa ni mwanafamilia wa kitajiri, hivyo harusi hiyo bwana ilipangwa kufanyika kitajiri mno. Watu mbalimbali mashuhuri pamoja na media kubwa pa nchini zilikuwa zimealikwa kutangaza harusi hiyo mubashara kabisa. Mwanadada Natalia aliendelea pale kufanyiwa maandalizi, ikiwa ni pamoja na kuchorwa maua kwa piko. Alichorwa pale maua kwa hina, yani kama ulivyokuwa utamaduni wa Kiafrika kumremba bibi harusi. Hatimaye siku ya harusi iliweza kuwadia. Ratiba ya siku hiyo ilikuwa ni kwanza watafunga ndoa katika kanisa kubwa lililopo Mwenge, Dar es Salaam, na kisha baada ya hapo wataelekea ukumbini ambapo kulikuwa kumeandaliwa sherehe kubwa mno kwa ajili yao. Majira ya saa 3 za asubuhi, kijana Martin akiwa kaongozana na wapambe wake walifika nyumbani kwa kina Natalia kwa ajili ya kumchukua bibi harusi kwenda naye kanisani. Kijana Martin alijikuta kapigwa na butwana. Hii ni mara baada ya kumwona Natalia. Hakika siku hiyo uzuri wake ulikuwa umeongezeka maradufu. Binti huyu alikuwa na sura nzuri ya kuvutia, ngozi nyororo, ngozi nyeupe sambamba na mshepo mkubwa mkubwa kiasi iliyokuwa ameufungasha kweli kweli. Aisee, ulimtoa mate kijana Martin. Kwake aliona ni kama vile lo, kamwona Natalia mpya tofauti na yule wa mwanzo. Moyoni mwake kijana huyu Martin alimshukuru sana Mungu kwa kumpatia mwanamke mzuri kiasi kile. Muda wote wakiwa wapo kwenye gari la kifahari wakielekea kanisani, Martin alikuwa tu akauki kumtazama Natalia, alikuwa akauki kumtazama muda wote anamtazama. Wakati huo Natalia alihakikisha ya kwamba haoneshi dalili zozote za yeye kuwa na mimba. Kizuri zaidi ni kwamba kwa upande wake ni kwamba hakuwa na mabadiliko yoyote yale kwenye mwili wake kama ilivyokuwa kwa wanawake wengine wakiwa na mimba. Wanakuwa wananenepeana, wengine wanafubaa, wengine wanavimba miguu, mara wanavimba pua, yaani mradi tu mwili unakuwa tofauti tofauti na ule muonekano wake wa kawaida. Lakini kwa Natalia yeye hakuwa na hayo mabadiliko. Hivyo hakuna mtu yoyote yule aliweza kumuhisi kama ana mimba. Saa 5 kamili asubuhi tayari walikuwa wameshafika kanisani. Ndani ya kanisa hilo watu walikuwa ni wengi mno, mpaka wengine sasa ilibidi sasa wakae viti vya nje pamoja na TV kubwa za flat screen ambazo zilikuwa zikionyesha kile kilichokuwa kikiendelea ndani ya kanisa. Ama kwa hakika siku hii ilikuwa ni bahati na kumbukumbu kubwa mno kwa maisha ya Natalia. Kutoka kuwa binti fukara asiyekuwa na elimu wala future yoyote ile kwenye maisha yake, leo hii anakwenda kuolewa na mmoja mwanaume tajiri mkubwa nchini. Kwake ilikuwa ni historia kubwa mno. Muda wote machozi ya furaha yalikuwa yakimtoka tu mwanadada huyo. Mumewe kwake kutambua thamani ya mke wake alikuwa kilamba machozi. Alikuwa kilamba machozi kwa mdomo wake na kisha alimtandika mabusu yasiyokuwa na idadi. Ama hakika wawili hao walionekana kupendana sana. Mara baada ya harusi kuweza kufungwa, safari kuelekea ukumbini ilianza. Mpaka wanafika ukumbini Posta ambapo walikuwa wamekodisha ukumbi wa hoteli moja kubwa kifahari. Tayari saa 8 mchana ilikuwa imeshafika. Waliingizwa kwenye nyumba ya kupumzikia ambapo walikaa huko mpaka ilipofika majira ya saa 11 hivi za jioni.
Muda ambao sherehe yao ya harusi ndio ilikuwa inaanza kufanyika. Wakati huu tayari Natalia alikuwa kabadilisha nguo kwa kuvua shela la harusi na kisha alivaa gauni moja kali mno lililomfanya aonekane kama vile malkia kutoka ufalme fulani hivi wenye nguvu kubwa kiutawala. Gauni hilo kubwa lilikuwa likitambaa chini, kitendo kilichopelekea kuwa kuna wasaidizi wanne ambao kazi yao ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Natalia hapati shida wakati wa kutembea na vazi hilo. Vazi hilo ambalo lilikuwa limebuniwa na mbunifu mkubwa mno mavazi kutoka Afrika Kusini. Kwa upande wa kijana Martin, yeye alikuwa kavalia suti moja kali sana. Suti hiyo nyeusi iliyokuwa imeandaliwa na mbunifu wa mavazi kutoka nchini Misri ilimfanya aonekane ni mwanaume fulani hivi mwenye hadhi yake. Saa pamoja na viatu alivyokuwa amevaa vyote vilikuwa ni vya gharama mno. Kwa hakika wote wawili walipendeza sana, na hata walipoingia ukumbini majira ya saa 1 za usiku waliwaacha midomo wazi watu wote waliokuwa wamehudhuria sherehe hiyo. Pamoja na yote hayo, bado Madam Lizzie, mama mzazi wa Martin, hakuonekana kufurahia kabisa kijana wake kumuona Natalia. Lakini ndio hivyo, hakuwa na namna kwa sababu tayari kijana wake alikuwa ameshampenda Natalia, binti alionekana kuvuruga kabisa akili ya Martin ndani ya muda mfupi tu. Muda wa kutoa zawadi ulipofika, watu mbalimbali waliokuwa wamehudhuria kwenye hiyo harusi walianza pale kutoa zawadi zao. Wapo waliotoa zawadi za viwanja, wapo waliotoa zawadi ya gari, wapo waliotoa zawadi ya nyumba, pesa taslim pamoja na vitu vya ndani. Ingawa sehemu kubwa ya zawadi ilitolewa na familia ya Martin pamoja na marafiki zao, bado familia ya Natalia hawakuwa nyuma. Pamoja na umaskini wao, nao pia walitoa kile walichokuwa wamejaliwa na Mungu kulingana na uwezo wao. Waliweza kutoa zawadi za vitenge, mashuka pamoja na vyombo vya ndani, kitu ambacho Madam Lizzie aliona ni kama vile uchafu tu. Moyoni mwake alipanga kuhakikisha kwamba hakuna zawadi hata moja kutoka familia ya Natalia itakayoruhusiwa kuweza kuingia ndani kwake. Hivyo aliwaambia vijana wake wa kazi ya kwamba zawadi zote kutoka familia ya Natalia wazichukue na kisha wataamua wao kama kuzitumia ama kuzitupa. Hiyo ilikuwa ni neema kwa vijana hao, kwani mara baada ya sherehe kuweza kuisha waligawana hizo zawadi pasu kwa pasu. Mpaka inafika saa 7 usiku tayari sherehe ilikuwa imeshaisha, hivyo zoezi la kurudi nyumbani lilianza mara moja. Kwa kuwa Natalia hakuwa kapata muda wa kutosha kupumzika, hasa ukizingatia ni mjamzito, hali hii ilimfanya aanze kuhisi kizunguzungu pale walipofika tu nyumbani kwa kina Martin. Haukupita muda mrefu, mwanadada Natalia alipoteza fahamu. Taharuki kubwa ilitanda ndani ya familia ya kijana Martin. Haraka sana daktari wao wa familia alifika pale nyumbani kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza kwa Natalia. Mungu wangu, daktari huyo alionekana kushtuka sana mara baada ya kumfanyia vipimo Natalia. Na hata hivyo, kwa wanafamilia wote walikuwa wakishuhudia anachokifanya. Aliamua kutoa taarifa ile ya kwamba Natalia kapatwa na mshtuko tu ulioonekana ni wa pilikapilika za harusi yake, hivyo atakuwa sawa tu kama ukimwacha alale kwanza kwa muda. Kauli hiyo ilimfurahisha sana Martin pamoja na mdogo wake Christina. Kwa upande wa wazazi wake, hata wao pia walifurahi pia, ingawa mama yake bado alikuwa na kinyongo kwa maana ya kabisa hakupenda Martin amuoe huyu binti Natalia. Mara baada ya daktari kumaliza kutoa huduma kwa Natalia, aliomba pale kuongea faragha na Martin. Hivyo watu wote waliondoka mule chumbani, akawa amebaki yeye na Martin, huku Natalia akiwa amelazwa kitandani. Dr. Kiso, niambie. Najua umetaka wazazi wangu waende nje kwa sababu una jambo la muhimu unataka kuniambia. Hebu niambie sasa, mke wangu yuko salama kweli? Aliuliza Martin, na ndipo hapo Dr. Kiso kwanza alivuta pumzi kidogo na kisha akasema, unajua, nimeona niwatoe kwanza wazazi wako ili tuongee vizuri kwanza sisi wenyewe, na kisha wewe utakuwa huru kuambia wazazi wako. Kiufupi bwana, mke wako wala haumwi chochote, haumwi chochote isipokuwa tu mke wako ana ujauzito. Japo sijajua una muda gani, ila kama mtakuja hospitalini kwa vipimo zaidi tutaweza kulijua hilo. Aliongea dokta huku akiwa na tabasamu kabisa, lakini cha ajabu ni kwamba taarifa hiyo haikuonekana kuwa nzuri hata kidogo kwa kijana Martin. Macho kwanza Martin alimtoka kana kwamba ni mjusi aliyebanwa na mlango. Dr. Kiso, unasemaje?
Martin, kwani vipi? Ina maana wewe hujafurahia hii taarifa mke wako kuwa mjamzito? Misuli ya shingo ilimtoka Martin. Ingawa mule chumbani kulikuwa kuna kiyoyozi, lakini bado kijasho chembamba kilikuwa kikimtoka. Mapigo yake ya moyo yalikuwa yakienda mbio sana. Kila alipokuwa akifikiria taarifa aliyokuwa ameambiwa na Dr. Kiso, alikuwa anajihisi kuchanganyikiwa kabisa. Martin, hebu tulia kwanza. Hebu kunywa maji kwanza na kisha uniambie vizuri. Kwa nini hii taarifa haijakufurahisha hali ya kwamba Natalia ni mke wako na ni mjamzito? Martin kwanza alikunywa maji kama daktari alivyosema. Hii kidogo ilifanya shinikizo lake la damu kupungua, na kisha pale alianza kuongea. Dr. Kiso, unajua vizuri kabisa familia yangu. Unanijua vizuri kabisa mimi toka nikiwa niko kijana mdogo. Huyu binti mimi nilikuwa sijai kulala naye. Yaani sasa unajua unanichanganya dokta unaponiambia kwamba ana mimba. Hii? Mungu wangu. Ina maana kashiriki tendo na mwanaume mwingine? Huyu binti ana mimba, mimi siwezi kukutania bwana. Kauli hiyo ilimfanya Martin azidi kupagawa. Kwa namna alivyokuwa anampenda Natalia, alijikuta anatokwa na machozi kama mtoto mdogo. Na kilichokuwa kinamuuma zaidi ni kuona Natalia na mimba ya mtu mwingine, aliyekuwa yeye ndiye kamuoa. Martin, unajua wewe ni sawa na kijana wangu tu. Kwa sasa hupaswi kulia. Wewe ni mwanaume. Lichukulie hili ni moja kama ya mitihani ambayo Mungu amekupatia. Martin akiwa anatokwa na machozi kama vile mtoto mdogo alianza pale kuongea. Dokta, kwa nini iwe hivi? Nilimpenda sana huyu mwanamke. Na mpaka sasa hivi bado nampenda. Dokta, ina maana haya mimi ndo malipo yangu dokta? Na kwa nini akae kimya? Ina maana alikuwa na lengo la kuweza kunibambikizia mtoto wa mtu mwingine, si ndio dokta? Da. Martin, tulia kwanza, relax. Kwa sasa ni mapema sana kulizungumzia hilo jambo. Huenda hata yeye mwenyewe hajui kama yeye ni mjamzito. Kivipi dokta? Kivipi dokta? Hebu tuseme ni kweli hajui kama ana ujauzito. Vipi kuhusu baba wa huyo mtoto? Ina maana kama kunisaliti hali ya kuwa najua kabisa kwamba ataolewa na mimi. Kwa nini sasa afanye hivi dokta? Kwa nini afanye hivi? Kama alikuwa hanitaki singeniambia tu. Martin, naelewa hali ulionayo. Ila kwa sasa nikuombe kitu kimoja. Unapaswa kuwa na subira. Kwanza kabisa usiseme hili jambo kwa mtu yeyote yule. Kesho asubuhi Natalia atakuwa mkamka. Kwa hiyo njoo naye hospitalini kwa ajili ya kumfanya vipimo zaidi, na baada ya hapo kila kitu kitajulikana. Hapo sasa ndo utajua nini cha kufanya. Martin yeye aliona ni bora kuchukua ule ushauri wa daktari. Hivyo alikubali kufanya kama alivyosema dokta. Kwa hasira aliyokuwa nayo dhidi ya Natalia, siku hiyo hakutaka hata kulala naye chumbani mwake. Hakutaka kabisa. Aliamua kuchukua shuka na mto na kisha huyo akaenda kulala chumba cha wageni. Kutokana na hilo swala lilimfanya akose kabisa usingizi. Kiukweli alijikuta yani akiwa alijikuta akipata yani wakati mgumu mno. Na alikuja kupata usingizi majira ya alfajiri kabisa kukiwa kuna karibia na kukucha. Kitendo ambacho kilimfanya alale mpaka kapitiliza muda wake wa kuweza kuamka, ambao ulikuwa ni muda wake wa kuamka ni saa 1 asubuhi. Asubuhi majira ya saa 3 familia Martin wakiwa kwa sebuleni wanapata kifungua kinywa. Madam Liz pale aliamua kuwauliza house girl wao kwamba Martin yuko wapi? Ina maana Martin hajaamka mpaka sasa hivi? Ndiyo Madam Bosi.
Bosi Martin bado hajatoka chumbani kwake, alijibu house girl mmoja, na ndipo Madam Liz akasema, hebu nenda kamwamshe huyu mwanamke wake, asiwe kigezo cha kumchelewesha yeye kazini. Kauli hiyo haikumfurahisha kabisa baba mzazi wa Martin. Aliwatazama house girl wao na kisha akawaamuru waende kuendelea na majukumu mengine ya kazi. Mama Martin, ndio unafanya nini mke wangu? Kwani mimi nimefanya nini baba Martin? Usiniambie kwamba umempenda yule binti awe mke wa kijana wetu. Hata kama sijampenda, lakini bado huwezi kutoa kauli kama hizo kwa wafanyakazi. Kumbuka huyo binti ni mke wa kijana wetu. Uone kwamba kauli unazozitoa unamdhalilisha. Ah bwana, mimi sijali hilo baba Martin. Kila nikilala naota mabaya tu kwa yule binti. Nina uhakika si mwanamke sahihi kwa kijana wetu. Tumeruhusu nyoka kuingia humu ndani, na tusipokuwa makini atatumaliza wote, mimi nakwambia. Una maana gani kusema hivyo? Ina maana wewe huoni mume wangu, si ndio? Hebu ona Martin. Siku zote anaamka saa 1 asubuhi. Ona saa hii. Saa 3 na inaenda saa 4, Martin bado kalala. Kwa utaratibu huu ataweza kweli kutimiza majukumu yake ya kiofisi na wewe umestaafu mume wangu? Mke wangu, kwa hilo mimi naona unakuza tu mambo. Kumbuka wao ni wanandoa. Na ndo kwanza wamefunga ndoa jana. Na isitoshe tulirudi usiku sana. Na kama itoshi, Natalia hakuwa sawa jana usiku. Kwa hiyo wana haki ya kulala vile watakavyo. Wache wapumzike mke wangu. Kijana wetu ni mshupavu bwana, eh? Anajua umuhimu wa kampuni yetu, kwa hiyo hakuna haja kuweza kuliongelea hilo. Kila siku unasema hivyo hivyo baba Martin. Safari hii mambo ni tofauti mume wangu. Mimi nakuhakikishia huyu binti atakuwa na matatizo makubwa mno kwa kijana wetu. Atakuwa matatizo makubwa mno kwa kijana wetu. Kabla mzee huyu hajasema chochote, walimwona mwanadada Natalie akiwa anakuja pale sebuleni mara baada ya kuamka. Ilibidi waache kujadili kile walichokuwa wanakizungumza. Wakati huo Natalie akilini mwake alikuwa anajiuliza tu, Martin yuko wapi? Maana alipoamka chumbani hajamuona, na isitoshe pale sebuleni hajamuona pia. Baba, mama, shikamoni, alisalimia Natalia. Wazazi wa Martin waliitikia, ingawa Madam Lizzie alionekana kuitikia kwa shingo upande tu, yani ilimradi tu ile amridhishe mume wake. Mbona umekuja mwenyewe? Mume wako yuko wapi? Aliuliza Madam Lizzie. Na kabla Natalia hajasema chochote, sauti ya kijana Martin ikiwa inakuja pale sebuleni ilisikika ikisema, nipo hapa mama. Mara baada ya kufika aliweza kuketi na mkewe pembeni na kisha walianza pale kupata kifungua kinywa. Muda wote Martin alionekana kuwa na furaha na kutaka kabisa wazazi wake wahisi ya kwamba hayuko sawa mara baada ya kuambiwa na daktari jana usiku ya kwamba Natalia ni mjamzito hapo alipo. Baada ya kumaliza kunywa chai walirudi chumbani kwao. Walipoingia tu Martin alimgeukia Natalia na kisha akamwambia, hebu jiandae, kuna sehemu tunaenda. Wapi mme wangu? Hospitalini. Hii moyo wa Natalia ulishtuka. Ulishtuka kwa hofu mara baada ya kusikia kwamba wanaelekea hospitalini. Moja kwa moja alishajua kwamba kama wakienda hospitalini siri yake itafichuka. Maskini ya Mungu, aliwaza hilo bila kujua kwamba tayari Martin alishajua kama yeye ni mjamzito. Vipi? Mbona kama vile umeshtuka nilipokuambia kwamba tunaenda hospitalini? Nilitaka tu kujua tunaenda kufanya nini, au kuna mgonjwa tunaenda kumwona? Hapana, hakuna mgonjwa. Hakuna mgonjwa tunaenda kumwona, bali sisi ndo tunaenda kufanya check up ya miili yetu. Check up? Why? Yani kwa nini? Mimi mbona nilishafanya check up, mbona mimi niko sawa tu? Mke wangu, jana usiku ulipopoteza fahamu ulinipa hofu sana. Kwa hiyo siwezi kukusikiliza kwa chochote. Afya yako ni muhimu sana kwangu na lazima nikujali ukiwa kama mke wangu. Tunaenda hospitali kufanya check up ili tujue kama kuna tatizo basi litibiwe mapema. Si unajua tena kinga ni bora zaidi kuliko tiba. Aliongea Martin huku akiwa na tabasamu. Sasa wakati huo Natalia alikuwa anatamani hata ardhi ipasuke aingie ndani, kwa maana ya kwamba alijua kwamba siri yake sasa inakwenda kufichulika, yani inakwenda kufichuka, aliyekuwa hata saba za mwanzo tu ya ndoa yake hajamaliza.
Alijitahidi kukataa kwenda hospitalini lakini ilishindikana. Na mbaya zaidi, Martin alikataa kwenda kwenye ile hospitali ambayo mwanzo aligundulika kama na mimba. Walau kama wangeenda huko, Natalia angeweza kumtumia Dr. Stefan kuficha siri yake, lakini sivyo bahati kwake, Martin alikwenda naye kwenye hospitali nyingine kabisa. Hospitali ambayo yule daktari wao wa familia Dr. Kiso alikuwa anafanya kazi hapo kama mtaalamu wa magonjwa ya moyo na mfumo wa upumuaji. Sasa wakiwa wako njiani, muda wote Natalia alikuwa anatetemeka. Natalia hakuwa na raha hata kidogo. Yaani kadiri muda ulivyozidi kwenda ndivyo hofu ya siri yake kugundulika ilikuwa inazidi kumtanda. Kitendo hicho kilimfanya Martin azidi kuumia kwa sababu mpaka hapo alishajithibitisha kwamba ni kweli Natalia ni mjamzito. Na kilichokuwa kinamuumiza zaidi ni kwa nini Natalia akae kimya. Ina maana lengo lake lilikuwa ni kumbambikizia mimba. Yaani kila alipokuwa analifikiria hilo Martin, moyo wake ulikuwa unafukuta mno. Hasira aliyokuwa nayo ilikuwa haina kipimo. Mpaka wanafika nje ya jengo la hospitali tayari ilikuwa imeshafika majira ya saa 5:30 za asubuhi. Martin alishuka kwenye gari, alimfungulia mlango Natalia na kisha akamtaka atoke ndani ya gari. Sasa twende mke wangu tukamwone dokta. Kauli hiyo ni kama vile ilifungua ulimwengu mpya wa machozi kutoka kwa mwanadada Natalia. Taratibu binti huyo alianza kutokwa na machozi yaliyofuatiwa na kilio cha taratibu kabisa. Mke wangu, mbona unalia? Ina maana hujapenda sisi tuje hospitalini? Au kuna jambo unanificha? Alihoji Martin akiwa kamshika mikono Natalia. Maskini Natalia hakuwa hata na ujasiri wa kuongea zaidi tu ya kuendelea kulia tu. Martin aliona kuendelea kuongea pale na mke wake anayelia haitoleta picha nzuri, kwa maana ya kwamba walikuwa kwenye eneo la wazi. Hivyo aliamua kumchukua mke wake na wakaingia kwenye chumba cha wageni maalum wanaokuja kuwaona wagonjwa pale hospitalini. Mara baada ya kuingia ndani ya chumba hicho kikubwa kilichokuwa kina hadhi kama ya hoteli nyota 5, Martin alianza pale kuongea. Mke wangu, hebu acha kulia. Hebu acha kulia sasa kipenzi. Hebu nitazame mumeo, niko hapa kwa sababu nakupenda. Hebu sasa naomba uniambie ukweli wote jinsi ulivyo. Kauli hiyo ilimfanya Natalia ashangae kidogo. Moyoni mwake alianza pale kujiuliza kwamba ina maana tayari Martin ameshajua kama mimi nina mimba. Mungu wangu, nimekwisha mimi. Nitaweka wapi uso wangu? Mawazo yake yalikuja kukatishwa na Martin ambaye safari hii alionekana sasa kuwa serious tofauti na hapo awali. Akamwambia, sikiliza Natalia. Jana ulipopoteza fahamu tulimuita daktari wetu wa familia aje kukuangalia. Na kusema ule ukweli, ameniambia jambo ambalo limenifanya mpaka sasa hivi niwe kwenye mawazo ambayo sielewi yataisha lini. Sasa naomba uniambie wewe mwenye kila kitu kabla sijaweza kufanya vipimo. Mpaka hapo Natalia alijua kwamba tayari siri yake imeshafichuka. Hakuona tena haja ya sababu ya kuendelea kuficha. Alipiga magoti mbele ya Martin huku akiwa analia. Alianza pale kuongea kwa kusema, mume wangu, kiukweli naomba unisamehe sana. Najua kama nimekukosea sana Martin, na pengine sitakiwi kabisa kusamehewa, lakini naongea kutoka kwenye moyo wangu, sikuwa najua nini cha kufanya. Hukuwa unajua? Hivi Natalia, unajisikia kweli unachokiongea? Kwa hiyo ni kweli Dr. Kiso hakukosea? Ina maana wewe una mimba kweli? Mdomo wa Natalia ulikuwa ni mzito kuongea, lakini hata hivyo hakuwa na jinsi zaidi ya kusema tu ule ukweli. Ndiyo Martin. Nini? Hebu rudia tena, nahisi sijakuelewa. Rudia tena kusema. Kweli nina mimba. Lakini basi. Ishia hapo hapo, usiongeze neno lolote. Martin akiwa amepagawa mara baada ya kusikia vile, machozi yalianza kumchuruzika mwanaume huyo. Na unaambiwa ukiona mwanaume analia, basi ujue kweli jambo limemfika, kitu ambacho hakikuwahi kuwa kawaida yake kijana huyu Martin. Pamoja na changamoto zote za maisha alizowahi kupitia, hakuna siku aliwahi kuumia kihisia kama hii. Akiwa analia kana kwamba ni mtoto mdogo aliyepotelewa na mama yake, alimtazama Natalia na kisha akawa anaongea. Why? Why Natalia?
Mamangu alikuwa hataki kabisa mimi nikuoe, lakini sikumsikiliza. Mama alinisisitiza na kunisisitiza, lakini mimi niliyatia pamba masikio yangu. Sikutaka kumsikiliza mamangu, kumbe nilikuwa nakosea sana. Niliamini wewe ni mwanamke wa ndoto zangu, mwanamke wa maisha yangu, tutakayeijenga familia yetu pamoja, lakini kumbe nilikuwa nakosea. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi Natalia? Kama ulikuwa hunitaki ungeniambia tu, mimi ningekuelewa Natalia. Hivi unafikiri naumia kiasi gani Natalia? Yaani mwanamke ambaye nimemuoa sijawahi hata kuona utupu wake, sijawahi kushiriki naye tendo, ndio kwanza tumefunga ndoa ila na mimba. Kwa nini umenifanyia hivi Natalia? Ina maana lengo lako lilikuwa ni unibambikie mtoto, si ndio? Nakuuliza wewe, hebu sema. Alifoka Martin. Katika siku zote ambazo Natalia aliwahi kumjua Martin, hiyo ndo ilikuwa siku yake ya kwanza kumwona Martin akiwa na hasira. Hakika mwanaume huyu alikuwa anatisha mithili ya simba aliyekosa mawindo yake wiki mbili mfululizo. Martin, nisamee mume wangu. Tena usijaribu, narudia. Usijaribu kabisa kuniomba msamaha. Yaani ufanye jambo kwa makusudi kabisa, alafu nao unaomba msamaha. Kweli? Kwa ina maana wakati mimi naingia gharama za kuandaa harusi yetu ya kifahari, naumiza kichwa namna gani harusi yetu itakuwa ni ya hadhi hapa mjini, kumbe wewe uko na hawara yako. Sasa kama ulikuwa na mpango wa kuzaa na mwanaume mwingine, kwa nini ulikubali kuolewa na mimi? Martin, sijui hata nikwambiaje mume wangu, lakini nakupenda sana wewe. We mjinga nini wewe? Tena acha kabisa kuniita mimi mume wako. Uvumilivu ukinishinda, sishindwi kuweza kukuchapa makofi na hiyo mimba yako. Sasa naomba uniambie, mhusika wa hiyo mimba ni nani? Na upo naye kwenye mahusiano kwa muda gani? Aliuliza Martin huku misuli ya shingo ikiwa imemtoka kwa hasira. Ama kwa hakika siku hii Martin alikuwa ni mtu tofauti kabisa. Natalia hata namna kuweza kujibu alishindwa. Maana mimba yake yenyewe nayo pia inahitaji maelezo mengi mno kumweleza mtu na akuelewe. Si nimekuuliza wewe, hiyo mimba ya nani? Aliuliza tena Martin huku akionekana kuwa na hasira maradufu. Martin, yani simjui mwenye hii mimba. Kibao chepesi kilitua shavuni mwa Natalia, kibao kilichotoka mikononi mwa Martin. Hivi wewe unataka mimi niwe muuaji, si ndio? Unawezaje kusema humjui mwenye hiyo mimba? Kwa hiyo hiyo mimba imejileta mwenyewe, imejileta yenyewe kwenye tumbo lako, si ndio? Hapana. Ongea. Ilibidi Natalia aanze kuelezea namna ambavyo mimba yake imepatikana. Kijana Martin alionekana kuzidi kuchanganyikiwa. Historia na matukio ya Natalia yalizidi kumchanganya Martin. Yaani unamaanisha kwamba huo ujauzito ulionao ni wa mapacha ambao kila mmoja na babake. Kwa hiyo wakati mimi nafikiria namna ya harusi yetu, itakuwa ulikuwa uko busy kupeana tu raha na wapuuzi wako, si ndio manake? Si ndio nakuuliza? Martin hapo alimshika mkono na Natalia na kisha alianza kutoka naye mule chumbani kwa nguvu mno, na moja kwa moja alikwenda naye mpaka ofisini kwa daktari wao wa familia, Dr. Kiso. Mara baada tu kuingia, alimwambia Natalia akae kwenye kiti na kisha alianza kuongea na Dr. Kiso, ambaye kwa wakati huo Dr. Kiso alikuwa anashangaa tu. Dr. Kiso, naomba unisamehe sana. Najua sijafuata utaratibu, lakini nasema ukweli, huyu mwanamke ananichanganya sana. Kaniambia mambo ambayo siyaelewi kabisa. Yaani naona kama muujiza tu. Mimi simuelewi. Hebu naomba umpime mwili wake wote na kesho unipe ripoti kamili. Yaani hapa nilipo nahisi kuchanganyikiwa tu, dokta. Aliongea Martin Na ndipo Dr. Kiso alisimama kutoka kwenye kiti chake cha ofisini. Alimsogea Martin na kisha akamwambia, sikiliza Martin, hupaswi kuwa na mawazo mpaka umefika hapo hospitalini. Hakuna kitakachoweza kuharibika. Kwa sasa nisubiri hapo ofisini kwangu, ngoja mimi niende na mke wako maabara kwa ajili ya vipimo, then nitakuletea majibu. Dr. Kiso aliweza kumchukua Natalia na kisha huyo akatoka naye mule ofisini. Mara baada ya kutoka tu, ni kama vile ulikuwa umeruhusu kilio kwa kijana Martin. Dah, maskini ya Mungu, kijana huyo alijikuta kilio kwa uchungu mno. Kila alipokuwa akifikiria uzuri alionao Natalia, alafu kumbe kuna wahuni tu wamembonyeza mkewe, tena kipindi ambacho yeye alikuwa anajiandaa kumwoa. Aisee, hiyo kitu ilikuwa inamuuma mno. Baada ya kama lisali moja kupita, akiwa bado yuko mule ofisini kwa Dr. Kiso, hatimaye sasa Dr. Kiso aliweza kurejea huku akiwa yuko na Natalia pembeni. Dr. naomba uniambie ana nini na nini huyu mwanamke? Martin aliuliza huku akionekana kuwa na shauku mno ya kutaka kujua kila kitu kuhusiana na Natalia. Majibu ya Dr. Kiso haikuwa tofauti na yale ya Dr. Stefan aliyegundua kama Natalia ana ujauzito. Hali hii ilimchanganya sana kijana Martin. Kwanza moyo wake ulikuwa ukiwaza tu, watu watamuonaje? Watu watamchukuliaje? Yaani kijana wa kitajiri kutoka familia maarufu nchini kaoa mwanamke mwenye mimba. Ina maana ya kwamba hana utofauti na ule msemo unaosema kauziwa mbuzi kwenye gunia. Kwa hakika jambo hili lilimchanganya sana akili, na mbaya zaidi, huyo Natalia mwenyewe alikuwa hajui wahusika wa huo ujauzito ni akina nani. Hii ilikuwa kali. Martin alichoamua kukifanya kwa wakati huo, alimchukua Natalia na kisha karudi naye nyumbani. Na mara baada ya kufika nyumbani walipitiliza mpaka chumbani. Baada tu kuingia, Martin pale alianza kuongea. Nitakuuliza kwa mara ya mwisho Natalia, hao wenye hii mimba ni akina nani? Swali hili lilikuwa ni gumu mno kwa Natalia. Angewezaje kuwataja wahusika hali ya kuwa hana uhakika ya kwamba yupi ni yupi na yupi yuko wapi? Na hata hivyo, mara baada ya Martin kuwa mkali sana kwake, ilibidi afunguke tu namna alivyopata huo ujauzito. Aliweza kumweleza Martin kila kitu ya kwamba kabla hawajakutana na kuanzisha mahusiano, alikuwa akifanya kazi ya kujiuza, alikuwa ni dada poa. Lo, hilo lilikuwa ni pigo jingine zito kwa kijana Martin. Laiti kama Natalia angejua, basi ni bora hata asingemwambia kama alikuwa anajiuza hapo awali. Taarifa hiyo ilimfanya Martin ashindwe kabisa kujihimili. Taratibu, akiwa kama mtu aliyepoteza uoni, alianguka chini na pale pale fahamu zikakata. Kelele za kuomba msaada kutoka kwa mwanadada Natalia zilimfanya mzee Kausi, baba mzazi wa Martin, afike mule chumbani mwao, hapo akiwa ameongozana na baadhi ya house girl. Haraka sana daktari wao wa familia alipigiwa pale simu, ambapo naye pia alifika pale mapema tu mara baada ya kupewa taarifa za kile kilichokuwa kimetokea. Mama yake na Martin alikuwa yuko njiani akielekea ofisini kwake kwenye taasisi yake inayojihusisha na utoaji wa msaada wenye uhitaji. Sasa ilimlazimu mamake na Martin haraka sana arudi nyumbani kwake mara baada ya kupewa taarifa ya kwamba kijana wake kapoteza fahamu. Mpaka anafika nyumbani kwake tayari daktari alikuwa kamaliza pale kumtibia. Hivyo daktari aliwaeleza kwamba Martin kapata mshtuko wa moyo, lakini kwa sasa yuko sawa, na wanachotakiwa kuweza kukifanya ni kumpatia muda wa kutosha kupumzika ili akili yake ikae sawa. Wewe binti wewe, nataka kujua umemfanya nini mwanangu? Lilikuwa ni swali kutoka kwa Madam Lizi, na hii ilikuwa ni mara baada ya Dr. Kiso kuwa ameshaondoka pale ndani. Si nimekuuliza wewe? Au wewe umekuwa bubu siku hizi? Hapana mama. Haya sema, imekuwaje kijana wangu kawa hivi? Maskini Natalia akiwa na huzuni alianza pale kujitetea kwa mama huyu alionekana kuwa na hasira kweli kweli. Mama, yani tulikuwa tu tunaongea, ghafla tu ndo hali hii kamkuta. Hivi wewe kenge wewe, kati yangu mimi na wewe nani anayemjua zaidi Martin? Kitendo cha Madam Lizi kumuita Natalia kenge kilimuuma sana Natalia, lakini hata hivyo hakuwa na cha kufanya zaidi tu ya kuwa mpole kwa mama mkwe wake. Ni wewe mama. Sasa Sasa kama ni mimi, unawezaje kunidanganya hali ya kuwa unajua kabisa kama namjua A to Z mwanangu? Kabla Natalie hajasema chochote, kelele za mwanamke akiwa analia zilianza kusikika sebuleni. Ilibidi sasa familia nzima ikiongozwa na mzee Kausi mwenyewe watoke kuja sebuleni kuona ni nani huyo anayelia. Walipofika sebuleni walikutana na mwanamama mtu mzima aliyekuwa akilia kwa uchungu mno. Ah, dada, nini tatizo? Mbona unalia? Alihoji mzee Kausi, hii ikiwa ina maana ya kwamba yule mwanamke mtu mzima aliyekuwa kaja pale huku akiwa analia alikuwa ni dada yake. Kausi mdogo wangu, binti yangu Tamina yupo kwenye shida. Shida gani dada? Aliuliza mzee Kausi huku akisaidiana na mkewe Madam Lizi kumtuliza yule mwanamke mtu mzima. Muda mfupi uliopita nimepigiwa simu na house girl wa nyumbani kwa binti yangu Tamina. Kaniambia kwamba mume wake Tamina amepata ajali mbaya ya gari huko Los Angeles, amefariki dunia. Lakini mpaka sasa bado hawajamwambia ukweli binti yangu kama mumewe amefariki. Maana alipopata tu taarifa kwamba mumewe kapata ajali alipoteza fahamu. Naomba unisaidie kaka. Binti yangu yuko yeye mwenyewe huko New York. Hana mtu wa kumfariji katika kipindi hiki kigumu anachokipitia. Taarifa hiyo ilionekana kuwashtua watu wote pale ndani. Mzee Kausi alimtazama dada yake na kisha akasema, dada, usijali. Mtoto wako ni mtoto wangu pia. Hakuna kitu kibaya kitakachomkuta. Tamina na mtoto wake watakuwa salama kabisa. Ngoja niwasiliane na wafanyakazi wetu waliopo huko Los Angeles ili waende haraka sana kumwangalia Tamina, na kisha tutafanya utaratibu mwingine kwa ajili ya mazishi. Pole sana dada. Aliongea mzee Kausi na kisha akasimama pale akapiga simu kwa wafanyakazi wao ambao wapo Los Angeles nchini Marekani. Sasa wakati huo Natalia alikuwa akasimama tu kwenye pembe ya ukuta, alikuwa anawatazama. Natalia hakuwa na chochote cha kuchangia kwa maana ni kama familia nzima ya mzee Kausi ilikuwa imemtenga mara baada ya kijana wao kupatwa na mshtuko wa moyo. Baada ya kuona hakuna yote anahitaji ushirikiano wake, Natalia pale aliamua zake sasa kurudi chumbani kwake ambapo alienda kuketi pembeni ya mumewe. Mumewe alikuwa amelazwa kitandani na kisha kwa sauti ya huzuni alianza pale kuongea huku akiwa anamtazama Martin kwa hisia kali mno. Mume wangu, najua nimekukosea sana Martin, lakini nataka nikuambie tu, hata kama ikitokea dunia ikaanzishwa upya na Muumba na waje tukapewa fursa ya kuchagua tena wenza tutakaowapenda, bado chaguo langu litakuwa ni wewe mume wangu. Mimi sijakamilika, nimefanya makosa mengi sana kwenye maisha yangu, lakini naapa kwako ya kwamba nimebadilika mume wangu. Upendo wangu kwako ni sawa na asali na nyuki. Kamwe siwezi kuacha kukupenda mume wangu. Natalie aliendelea kutamka maneno ya upendo kwa mumewe mpaka pale usingizi ulipompitia akiwa ameketi pembeni yake. Natalie alipokuja kuzinduka, tayari ilikuwa imeshafika saa 2 usiku. Alipotazama kitandani hakumwona mume wake. Hivyo moja kwa moja alijua kwamba tayari mume wake kaamka na atakuwa ametoka mule chumbani. Natalie alisimama na kisha alianza kupiga hatua kwenda kwenye bafu ambalo lilikuwa mule chumbani kwao. Akiwa anatembea alipita karibu na dirisha, kitendo kilichomfanya aweze kuona baadhi ya sehemu ya uani mwa lile jumba la kifahari. Alipotazama nje aliona kumefungwa mahema huku viti vikiwa vimepangwa vya kutosha kuzunguka ua nzima. Mpaka hapo alielewa ya kwamba maandalizi hayo yametokana na taarifa ile ya msiba aliyokuwa ameisikia mchana. Kwa kuwa na yeye alikuwa ni sehemu ya familia hiyo ya kitajiri, kama mke wa Martin aliona si bora kukaa ndani wakati nje wapo kwenye msiba. Aliamua kuvaa nguo nyeusi na kisha naye akatoka mule chumbani ili kuweza kujumuika na wanafamilia. Alipotoka tu chumbani, alikutana na baadhi ya marafiki wa karibu wa familia ya mumewe. Tayari walikuwa wameshakuja. Ndugu hao walipomwona Natalia, hasa ndugu wa kiume, wote walijikuta wakimkodolea tu macho yeye. Pamoja na mavazi ya kawaida, bado Natalia alionekana ni mzuri mno. Hata Martin mwenyewe alikuwa ameketi pamoja na ndugu zake sebuleni. Alipomwona tu Natalia, moyo wake ulikiri kwamba kweli kama ni kuoa, basi kwa hakika alikuwa kaoa mwanamke mzuri sana. Lakini kaoa mwanamke mzuri mwenye matatizo. Mara baada ya kuwasalimia ndugu wa kiume, Natalia aliamua kwenda uani ambapo huko wapo ndugu wa kike wakiongozwa na Madam Liz, naye pia alikuwepo huko.
Kwa kweli ilikuwa ni tukio la msiba kwa siku hiyo. Madam Liz aliamua tu kuweza kujifanya kuwa hana tatizo lolote Natalia. Kwani Natalia alipofika tu uani, Madam Liz alimtambulisha Natalia kwa baadhi ya marafiki zake ambao hawakupata bahati ya kuweza kuhudhuria kwenye harusi ya Martin. Baadhi yao walionekana kuvutiwa mno na urembo wa Natalia, lakini wengine hawakupenda kuona Martin anaoa mwanamke wa daraja la chini, yaani mwanamke ambaye hajiwezi kifedha. Muda uliendelea kusonga mbele na hatimaye saa 6 usiku ikawa imefika. Kwa kuwa watu walikuwa ni wengi, baadhi yao hasa vijana walilala nje kwa kutandika magodoro pamoja na mablanketi. Martin na Natalia, kwa kuwa bado ndoa yao ilikuwa ni changa, wao waliachiwa pale chumba chao walale ndani. Wakiwa chumbani, kijana Martin aliyekuwa katoka bafuni kuoga bado alikuwa na hasira sana na Natalia. Yaani kila alipokuwa anamtazama alikuwa anakosa kabisa la kufanya. Kuna muda alikuwa anatamani hata kumpiga, lakini alipofikiria kwamba hata kama akimpiga hakutobadili kitu chochote, hususan mimba iliyopo tumboni mwa binti huyu Natalia, aliishia tu kumtazama tu. Alikuwa anauma meno kwa hasira. Natalia kwa kulijua hilo aliona ni bora kumuomba msamaha mume wake, pengine atamsamehe na maisha yao yakaendelea kama kawaida. Sasa swali ni je, huyu mwamba ataupokea msamaha wa huyu binti au itakuwaje? Msiba ukishaisha huu, mwamba atalibwaga mbele ya wazazi wake na ataamua kumwacha Natalia au atasonga nalo, ili hali akijua kabisa binti huyu ana mimba hapo tena ya mapacha ambao sio ya kwake. E bwana, kujua ukweli usikose sehemu ya pili, mzigo mtamu uliotayarishwa na kuandaliwa na mwandishi Said JR aliyetuandalia mzigo wa kuitwa Binti Lightness, na sasa anatuletea hii hapa. E bwana, kigongo kitamu kabisa hiki. Mimi naitwa Ankojay na hii ni Ankojay Simulizi. Usikose mtu wangu kwenye sehemu ya pili, mzigo mtamu.